Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na mwanae kipenzi ambaye ni Tiffah. Zari the Boss Lady ameendelea kusapoti kipaji cha mwanae, ameendelea kumuunga mkono mwanae kwa kipaji chake hiki. Baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuposti moja ya video hii ambayo inamuonyesha Princess Tiffah akiwa anaonyesha kipaji chake cha kucheza. Amekuwa fundi sana wa kucheza mtoto huyu kwa umri huu nafikiria atafika mbali sana. Moja ya video ambayo imepostiwa na mama yake kipenzi ambaye ni Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inamuonyesha mwanaye huyu ambaye ni Princess Tiffah akiendelea kuonyesha kipaji chake hiki kikubwa kabisa cha kucheza. Lakini moja ya video ambayo inazungumziwa sana kwenye maoni na wadau mbalimbali wameandika maoni yao wakimpongeza sana kwa ujuzi huu wa kucheza. Tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wamezungumza nini baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuiposti video hii hapa.
But I asked him 2 years ago if he wanted to put his dishes on the menu. He said no.
But first you need to give him your blessing. He needs to know that you were okay making this.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video ambayo imepostiwa na Zari the Boss Lady ambaye ni mama yake mzazi na Tiffah. Sasa walimwengu wameandika maoni yao mengi sana wakimsifia Tiffah kwa kipaji chake hicho kikubwa ambacho ameendelea kukionyesha toka utoto. Kama huyu hapa, yeye alikuja akasema kwamba Mondi mtoto wako shule hamna hapo. Lakini huyu hapa akasema mguu kama baba yako, mtoto wa kitajiri huyu. Lakini huyu hapa akasema kwamba hiki ni kidiamond kidogo. Lakini huyu hapa akasema kwamba President baby celebration, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba beautiful Tiffah, Tiffah, Tiffah. Lakini huyu hapa akasema kwamba I love you princess, keep the spelling, thank you Zari for best mama. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba the cute will smile, best energy always. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba this guy is a superstar talent, anyway she here father's daughter. Lakini huyu hapa akasema kwamba mnashindwa hadi na Tiffah jamani. Mnashindwa hadi na Princess Tiffah. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mtoto ana kipaji kikubwa sana huyu, sifikirie kama shule anafanya vizuri. Kama hafanyi vizuri basi asome tu kutoa ujinga, lakini kipaji chake kimetambulika toka akiwa mdogo. Lakini huyu hapa akasema kwamba Diamond ataanza kulipa madeni siku sio nyingi, akaweka emoji za kucheka, mzinifu huzimiwa. Oh, he. Lakini huyu hapa akasema kwamba Watanzania kutwa kuombea vizazi vya wenzao mabaya. Lakini huyu hapa akasema kwamba we hawezekani. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndio hivyo, Watanzania wako kwanza, kwa hiyo tulia, uje ushuhudie. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake, Tiffah mbona umekuwa mkubwa ghafla hivyo? Lakini huyu hapa akasema yani anakuwa haraka mpaka raha. Lakini huyu akasema kwamba matunzo tu jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba anakula raha sana, muda sio mrefu atamzidi mama yake urefu. Lakini huyu hapa akasema kwamba true, mtoto wako wa kike huwa anakuwa haraka sana. Mtoto wa kike huwa anakuwa haraka sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naamini na miaka nayo inaenda miaka 7 sasa, watoto wa siku hizi wanakuwa haraka sana. Si wa zamani tulikuwa na kazi zilizokuwa zinatuzidi umri. Lo, mara shule ulime, mara umwagilie bustani.
Kaka emoji za kucheka. Udekishwe darasa, ukirudi home uoshe vyombo, sometime ukachote maji umbali mrefu. Hayo yote mtoto anaweza kukua kweli? Sisi sindo wanaweza kukua kweli, si ndo unadumaa? Wenzetu naoni wana enjoy, naoni kazi, kila kazi mashine zinafanya kazi au dada atafanya kazi. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu ni superstar ajaye jamani, huyu ni superstar ajaye, superstar wa miaka ijayo, kizazi chao huyu lazima atawakimbiza sana. Lakini huyu hapa akasema hii ni kidamu ni kidogo jamani, lakini such baby vibe. Lakini huyu hapa akasema kwamba hakika wamejizaa, lakini Tiffah wewe ndo utawanyosha mama wadogo, hamna cha Fantana wala Coca-Cola, watakukoma mbona. Unaambiwa Tiffah yeye ndo atakayewanyosha mama wadogo, hakuna cha Fantana wala Coca-Cola. Sasa maoni yamekuwa ni mengi kama nilivyokusogezea hapo, lakini comment ni nyingi sana baada ya video hii tu kupostiwa, kila mmoja akizungumza la kwake, wa kumsifia wamemsifia, wa kumwambia amekuwa wamemwambia, wa kumwambia Diamond atalipa kwa kila alichokifanya wamesema. Kila aina ya maneno yamezungumziwa kwenye uwanja wa comment. Na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe.